Mkurugenzi Brenda aendelee na itifaki. Mheshimiwa Makamu, Mwakitolyo ni kielelezo cha wananchi ambao wameporwa rasilimali zao za madini kwenye taifa letu. Mwakitolyo unaweza kusema ni koloni la Wachina, sio koloni la wazungu, ni koloni la Wachina. Sheria za nchi zimeweka maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo, wawekezaji wa ndani, lakini leo ukija Mwakitolyo huwezi kumtofautisha kati ya mchimbaji mzawa na mchimbaji Mchina. Maeneo ambayo ni wachimbaji wadogo wadogo na wazawa yamechukuliwa na Wachina na wao ndio wawekezaji. Cha kusikitisha zaidi, viongozi wengi wa serikali, madiwani, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote wapo mifukoni mwa Wachina, na wananchi hawa waliopo hapa hawana watu wa kuwasemea. Peoples. Kwa watu wa Mwakitolyo, na ni wahanga wakubwa sana wa uchaguzi. Hapa tulikuwa na wagombea vitongoji vyote, tulikuwa na wagombea vijiji vyote, na walipambana sana kudai haki yao ya kuwa wagombea na kuchaguliwa hapa Mwakitolyo, lakini kwa sababu ya hofu ya watawala, kwa sababu ya hofu ya wale ambao wanafadhili na kufadhiliwa juu ya upolaji na uminyaji wa haki za wachimbaji wa Mwakitolyo, walitumia nguvu kubwa kuondoa wagombea. Peoples. Kwa unazungumza na Watanzania ambao ni wahanga wakubwa na swala la uwekezaji wa madini, na ni taswira sahihi ya watu ambao wameshindwa kunufaika na rasilimali zao. Peoples. Naomba nichukue fursa hii kukaribishe Mkurugenzi Brenda kwa ajili ya kuendelea na itifaki. Karibu sana.
Watu wa panaitwa Equatorial Peoples. Peoples. Nimeambiwa panaitwa Mwakitolyo, asanteni sana. Ndugu zangu wananchi, naombeni niwaambie kwamba tarehe 19 mwezi huu kesi ya mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu itaunguruma pale kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa hiyo ndugu zangu wale wote ambao mtaweza kufika Dar es Salaam, karibuni, twendeni tukashuhudie kesi ya uongo ya treason, ya uhaini aliyepewa mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu. Twendeni tukaoneshe CCM na jeshi lao kwamba huku chini mwenyekiti ana watu wengi, ana watu wanaomwamini, ana watu wanaomtegemea. Peoples. Sasa ndugu zangu, wakati nakuja hapa nimeona mabango mengi barabarani yanayosema mama anatekeleza, mama anaweza, mama amefanya, mama hatuna deni na mama. Alafu juzi tulikuwa Simiyu, mkuu wa mkoa wa Simiyu, kiongozi Kenani amefanya press, anasema makamu mwenyekiti kiongozi Senani anasema kwamba wewe na watu wako wa Chadema mumwache kumwadress Samia kama mama kwa sababu sio mama yenu. Hivi aliyeanza kumuita Samia, Rais Samia mama ni CCM au ni Chadema? Sasa kama wao walikuwa hawataki tumwadress kama mama, kwa nini wao wanatuandikia mama ameweza, mama amefanya, mama tunamshukuru mama, mama hana deni? Kiongozi Kenani, inavyoonekana wewe ni mchanga sana kwenye siasa za Tanzania. Siasa za Tanzania zinahitaji chama cha ukombozi ambazo kitakuja kuwasanua Watanzania kwamba CCM na watu wao hawana walichowafanyia Tanzania. Hawawajali nyie watu wa Mwakitolyo, hawawajali watu wa Shinyanga, hawawezi kutatua changamoto zenu. Hebu angalieni mazingira yetu, angalieni tunapolala. Kweli nchi ambayo imepata uhuru mwaka 1961, hivi ndio tunatakiwa tulale hivi?
Leo uongozi wote wa CCM pale juu ni wazee. Babu yangu Wasira ana miaka 80. Huyo ndo mtu ambaye anasema nchi hii haihitaji katiba mpya, nchi hii haihitaji sheria mpya. Hebu fikirieni miaka 30 mbele, watoto wetu wakiwa, mtoto wa leo mwenye miaka 2 akifikisha miaka 30 mbele, Babu Wasira anatutengenezea sheria za miaka 30 mbele, yeye atakuwepo? Biblia inasema mwanadamu anapewa miaka mingapi ya kuishi? Sio maneno yangu, ni Biblia, sio maneno yangu. Haya, uongozi wote wa CCM pale juu unatengeneza sheria, unatengeneza za sheria na watu ambao ni 70 na kwenda mbele. Vijana tuamke, mama zetu tuamke, Watanzania tuache kulala, tuache kuwa na nidhamu ya uoga. Mwaka huu CCM watakuja na vitenge vyao na viremba vyao, watakuja na baiskeli na pikipiki zao kama zawadi. Wakina mama mtapewa mikopo ambayo itaitwa mikopo ya Samia, watapewa mikopo ambayo itaitwa mikopo ya mama. Naombeni, pokeeni hiyo kumkichwa. Tambueni kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Mkiendelea kupokea mikopo mkaenda kuweka CCM tiki, basi mjue mmejimaliza nyinyi wenyewe. Sawa sawa? Hatuwezi tukaendelea hivi kama nchi. Haya siyo maisha ya Watanzania. Haya siyo maisha ambayo tunatakiwa tuishi. Nchi ambayo imepata uhuru mwaka 1961, miaka 60 baadaye bado tunazungumzia maji. Miaka 60 baadaye bado tunazungumzia choo. Miaka 60 baadaye bado tunapewa vitenge. Wakina mama wenzangu, acheni kutuangusha Watanzania. Vijana wenzangu, acheni kutuangusha Watanzania. Nidhamu ya uoga tuondoe. Leo tulikuwa juzi, mwaka jana tulikuwa na kijana Chadema alikuwa anaitwa Deogratias Soka. Wiki 3 zilizopita kama sio mwezi, tulikuwa na kijana anaitwa Mdude. Wote wamepotea. Damu zao zimemwagika kwenye ardhi ya Tanzania. Zimemwaga na nani? Zimemwagwa na vyombo vya dola wa nchi hii. Sasa leo kwa sababu ni Chadema, hao ni viongozi wa Chadema, tukiendelea kukaa kimya, kesho inaweza ikawa ya kwako damu ikamwagika kwenye ardhi ya Tanzania. Nani atawasemea? Watanzania tuinuke. Tunaposema free Mdude, tunaposema free Soka, basi Watanzania wote wainuke waseme free Soka, free Mdude, ili kesho inapokutokea wewe, basi Chadema iwe sehemu ya kukutetea hata wewe. Ndugu zangu, sauti ya Chadema ikikaa kimya, basi Tanzania tumekwisha, tumekwisha kabisa. Na mwisho, hiki chama ni chama cha ukombozi. Hiki chama hakifi leo wala kesho. Sasa CCM watakuja hapa, maana mimi nimepewa taarifa kwamba tunapotoka wanakanyaga. Yaani sisi tunapoondoa mguu wao wanakuja kusafisha, hawataweza kusafisha hili. Hiki chama ni chama cha ukombozi. Hakiwezi kufa leo wala kesho. Hakiwezi kufa kwa sababu viongozi wanaojiita walikuwa viongozi wa chama wanaondoka leo. Hiki chama kipo mioyoni mwa watu. Hiki chama ni cha kwenu wa Tanzania na sio cha viongozi wa Chadema. Leo mimi nikiondoka Chadema, basi wewe utabaki na utaendesha gurudumu na utaendeleza gurudumu hili la Chadema Peoples. Ndugu zangu, tupo pamoja? Pamoja? Haya, kunja ngumi namna hii. Kunja ngumi namna hii. Peoples. Peoples.
Tupo hapa kuongelea no reforms no election. Bila mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi. Basi mwaka huu ndugu zangu, twendeni tukazuie uchaguzi. Sasa tutazuia namna gani? Hayo tutayaongea baadaye. Lakini hata kama kwa kulala na kukataa kwenda kupiga kura, hatuwezi kuendelea kupeleka vijana wetu waendelee kuumizwa, waendelee kutekwa, waendelee kupigwa. Peoples. Sasa kwa kusema hayo machache, naomba nimlete kwenu aliyekuwa katibu wa Chama cha Demokrasia, aliyekuwa mgombea urais wa nchi hii mwaka 2010, Mheshimiwa Dr. Slaa. Karibu sana uzungumze na watu hawa wa Shinyanga. DJ tumle.